Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Kama ilivyo, hili ndo chimbo la machampion. Habari zote za mabondia, wadau wa mabondia ama wadau wa masumbwi unazipata kupitia hapa Boxing Safari. Leo nipo maeneo ya B Combination Mbagala huku nimemfuata Said Bwanga baada ya ushindi. Tutaweza kuzungumza naye na vile vile taarifa mbalimbali zilitokea pale kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama za mashabiki. Tutamuuliza yeye anaichukuliaje na anaipokeaje na mambo mengine kadhaa na kadhaa. Wewe inakuaje?
Bwana poa kabisa.
Sana.
Ah, mzima alhamdulillah.
Za ushindi.
Ah, nzuri.
Vipi wakina nani 26 wamekinda au bado wanasikiliza au pati mshafanya?
Bwana fresh 26 hapo wamefurahi. Ya, na nashukuru bwana wamenipokea vizuri, yani wamefurahi vizuri. Nipongeze timu yangu yote kwa sababu yani walifanya mengi siku ya kupima na siku ya maandalizi kiujumla. Kwa hiyo kuto kuangusha kwao naamini nimezidi kuwafanya wazidi kuniamini. Na nilivyomaliza mechi brother kanichukulia tambo ili hapa hili.
Au sio?
Hili hapa jipya hili.
Inaitwaje?
Ah, wewe mwenyewe unaona hii hapa.
Bwana huyo Said Bwanga anasema 26 wameupokea ushindi kwa kishindo na vile vile baada ya kumkalisha yule dogo janja kutokea Manzese, Said Mkolla. Na kama ulivyosikia pale baada ya ushindi ule mashabiki walijitokeza, mashabiki furaha yao wakasema bwana kuna mtumiwa mwingine wanamtaka. Unawaambia nini mashabiki zako?
Ah, hizi ngumi na huu mchezo sio vita. Kwa hiyo ikitokea kama tutakizi vigezo inshallah iwepo. Fresh anaitaka apewe.
Kwa Chino, kwako Chino anatoboa toboi.
Ah, fresh ya lingi ndio litaamua kwa sababu wewe ungekuwa unajua Chino atoboi au mapromota angekuwa anajua mtu fulani atoboi kwa mtu fulani wasingeandaa.
Singoaneka.
Ya, na wasingeandaa kwa sababu wao wanaandaa ili wajue nani Said Bwanga na Said Chino nani atakuwa atashinda. Ya, kwa hiyo ikiwepo iwepo, kikubwa tu maokoto yazingatiwe na taratibu zote zifuatwe. Ya.
Chino ana game kama 30 na hivi, na wewe kama sijakosea zinaweza zikafika 10, na huoni kwamba yule Chino atakuwa na uzoefu kiasi chake au kwamba siku hizi amfagilii?
Ah, uzoefu sawa, na uzoefu na siwezi kumpinga au kupinga uzoefu wake. Yeye anaweza akawa na uzoefu lakini naweza nikawa nimemzidi skills, unajua? Sababu mimi nimecheza na mechi ngumu, nimecheza na watu ambao wamenizidi. Mimi naanza ngumi. Naanza amateur, nimecheza na mtu ambaye alikuwa JKT. Kashapigana game nyingi za amateur. Mimi ndio game yangu ya kwanza lakini niliweza kumshinda na watu walifurahi. Na ilikuwa indoor pale, ilikuwa mashindano ya amateur.
Ilikuwa wapi?
Kwa hiyo mimi naanza kupanda kwenye ringi na kukutana na watu ambao washacheza muda mrefu. Kwa hiyo tu yeye anaweza akawa amecheza mechi nyingi lakini mimi nina skills zaidi yake kwa sababu najua Mungu kuna kitu anaweza kukujalia tu. Kwa hiyo mimi naamini Mungu kanijalia, hiki ndio kipaji changu. Yeah, anaweza akawa amecheza mechi nyingi lakini nikamzidi kwenye skills. Yeah.
Kambi yao unaijua? Wale wanaitwaje?
Naijua.
Si mafia wale wamejificha huko vichakani huko kama maninja.
Yeah. Yeah. Yeah, Mafia nishai kwenda pia. Nishai kufanya mazoezi napajua, yeah, fresh. Yeah.
Sasa ukiachana na hilo kuna taarifa vile vile ipo mitaani hapa inasambaa. Kuna jirani yako naye vile vile anaomba ili kama ikiwezekana ubwage naye.
Nani?
Furahisha.
Okay. Ah. Haina vigezo hiyo.
Ya furahisha haina vigezo.
Ah, mimi sasa hivi naangalia mbele. Yaani kwanza hizi game za mkali nani hizi? Mimi kwangu sina ridhaa nazo kabisa. Yaani sizikubali, nacheza tu kwa sababu ya mapromota ndio hivyo washati ya hela au yani nacheza ndio hivyo. Sema hizi game mimi kwangu hazinipeleki kokote yani. Hatuendelezi.
Lakini furahisha ana nyota kama 1.5 hivi.
Hapana, mimi Furahisha nimemzidi, ndio maana nakwambia hiyo game haina vigezo na juzi katoka kupoteza nje, kwa hiyo yani nimezidi kumzidi. Umeona? Kwa hiyo game haina vigezo na game za mkali nani na mimi sasa hivi nataka niachane nazo, sema ndio hivyo ndio unakuta yani kwa sababu hatuwezi kuendeleza boxing kama tunacheza game za mkali nane.
Ndio zikatae.
Tunatakiwa tucheze game za malengo. Sawa, Bwanga ameonekana na kitu. Sawa, mimi promoter nataka nimkuze Bwanga, unanigia game na za mkali nani, tunakuwa hatujengi. Hiyo ndo serious, yani ndo mchezo, ndo kiuhalisia ipo hivyo hata wenzetu. Ndio maana unakuta mabondia wetu wengi wanaenda kule wanapigwa na nini, watu wanakuwa kuangalia. Wanakuita mtu ambaye anaweza kukupiga na una rekodi zako, unaenda kule lazima upigwe yani. Ukienda unapigwa unaacha rekodi. Kwa hiyo yani hizi game za mkali nani kiufupi haziendelezi mchezo wetu wala haziniendelezi mimi. Zaidi ya kupata tu ule umaarufu na nini.
Lakini hamna chochote ambacho naendelea, wakati ndoto yangu kubwa ni kuchezea mikanda mikubwa, au sio bwana, nije kuwa bingwa. Sasa kama nacheza game za mkali nani na kuja kuwaje bingwa? Hii nilicheza, zile nilicheza zilizopita kwa kuwahakikishia au kuwaaminisha mapromota na wadau wa mchezo wa ngumi wote kwamba naweza. Kwa nini msiniamini? Kwa nini msiniletee mabondia ambao wana vigezo kutoka nje, au mabondia ambao wenye vigezo yani, au na mimi nikachezee ubingwa wapi wapi? Ndio kilio changu, kwa sababu hizi game za mkali nani mwisho wa siku unacheza yani hazina faida yoyote yani.
Kwa hiyo hatuchezi game za mkali nane.
Yeah.
Ikitokea Chino sawa, ila furahisha mkali nani ucheze.
Yaani sio furahisha wala sio Chino. Mimi sijasema sawa. Nasema sawa kulingana na
Rekodi.
rekodi, afu kingine kwamba ndo tumejiwekeza hivyo na ndo mapromota wetu wameweka hivyo. Yaani promota anaangalia tu bwana, nikimweka Bwanga na Chino nitapata hela. Lakini angalii Bwanga ili nimkuze Bwanga natakiwa nimchezeshe na nani? Nikimweka Bwanga na furahisha nitapata hela, lakini ili nimkuze Bwanga, yaani tunatakiwa tuangalie sasa Bwanga inabidi ana kipaji sawa, inabidi aendelezwe, au sio bwana? Bwanga inabidi aje kuwa bingwa. Sasa unaita game za mkali nani, unafikiri Bwanga ataendelea vipi yani?
Anaweza akawachapa wote afu hajafika kokote.
Ya, hizo game zote hazina faida. Sasa Chino mimi ananiongezea nini? Au huyo furahisha mimi ananiongezea nini? Lakini kuna watu, kuna maboxer hapo kwenye washacheza, washafika kwenye renki za mikanda mikubwa, umeona, wana rekodi nzuri ambao wakiniletea nikacheza nao na mimi nitaingizwa kwenye hizo renki za mikanda mikubwa, umeona. Tunaanza Afrika, tunakuja ya dunia, ndo plani zangu, ndo ndoto zangu. Sasa zinatimiaje kwa kucheza game za mkali nani eti Said Bwanga na Said Chino? Said Bwanga si nafurahisha. Sisi tutacheza sawa, yani hizo game ndo zile, wewe unamuogopa, wewe unamuogopa, ndio ile unajikuta unacheza. Unaona? Yani zinagonganishwa tu nyaya ili mpigane, yani afu mwisho wa siku hamna faida yoyote.
Mtaani mtaani.
Kwa hiyo yani wawashauri mapromota au niwaombe ili kwa ni kwenye kuaminishia, na nimewaaminishia juzi juzi hapo kwa kumkanda yule Sada, nadhani makelele yameisha. Sada akashakandwa, yupo kimya sasa hivi. Na sio Sada tu, nimecheza na wengi wakali. Kwa hiyo mapromota hilo hapo wameliona, na kama kuwaaminisha nishaaminisha, walete kazi ambazo zitanifanya nisogee. Yeah.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, Said Bwanga huyo kutokea huku B Combination, na anadai kuwa sasa hivi anaweza kusema kuwa mechi za mkalinani hazina tena nafasi. Lengo lake ni kucheza mechi za kimataifa ama mechi za kuania mikanda mikubwa ili mradi aweze kufikisha malengo yake na sio kucheza mechi za mkalinani ambapo atacheza lakini hatofaidika chochote zaidi ya kumfaidisha promoter na mashabiki zake. Bwana Bwanga, tumecheza mechi kadhaa mpaka hivi sasa, tumeona uwezo wako na bila shaka kuna vitu ambavyo tumeingiza kupitia hizo mechi. Unaweza kuambia mashabiki zako kipi ambacho unajivunia mpaka hivi sasa kupitia mechi ama kupitia mchezo wa masumbwi?
Bado sina cha kujivunia, sina cha kujivunia zaidi tu, yani nikipita mtaani mtu ananijua, watu wananijua wengi nini, lakini sina mafanikio yoyote. Ndio hizo game za mkali nani unalipwa hela dusko hapa hapa ndani, lakini nikishakuwa kuja kuchezea mikanda, nikishakuja kuwa naamini nikishakuja kucheza mikanda mikubwa, nikishakuja kuwa bingwa wa dunia, nitabadilisha maisha yangu kupitia boxing, lakini sio kwa hela za ndani huko. Sababu sisi wenyewe mnajua jinsi maisha yetu jinsi tunavyoishi. Tuna majina lakini bado yani. Kwa hiyo yani ndio maana kilio changu kwamba ningechezea mikanda ambayo yenye chiji, au ningechezea game ambazo zitanisogeza kwenye viwango fulani ili nije kuwa bingwa wa dunia. Nikishakuwa bingwa wa dunia, naamini nitabadilisha maisha yangu, maisha ya kocha yangu, maisha ya familia yangu yote. Sababu hapa sina nilichobadilisha. Ukienda nyumbani, ukienda wapi hivyo vile vile, lakini Saidi watu wananijua watu wengi, lakini sina nilichobadilisha. Kwa nini? Kwa sababu tunacheza game za mkali nani hizi, unalipwa hela dusko ya ndani hapa. Umeona? Huwezi kulipwa hela dusko ukafanya maendeleo. Utaishia tu kuwa na jina basi. Kwa hiyo kilio changu ndo hicho. Tunatakiwa tubadilishe maisha yetu kupitia boxing. Tunabadilishaje? Ndo kama hivyo, tunapitishwa njia ambazo ya ukishaingia kwenye rekodi ya mikanda mikubwa wenyewe kule wanaona. Umeona bwana, unakuja unapata game ambayo itakufanya ubadilishe maisha yako ya.
Kwa Bwanga, kwa yule ambaye hajafahamu ama hajafuatilia details zako, hatujawahi kutoka nje.
Ya bado, kwa sababu hata mwanzo nilikuwa sio kwamba game za nje hazijaja. Ningekuwa na ushamba kupanda ndege, sawa sijawahi kupanda, lakini ningekuwa na haraka au na ushamba kupanda ndege ningekuwa nishaondoka muda mrefu. Lakini naangalia sasa mtu anakuja, Unajua hapo kuna wale matchmaker nini wale. Sasa mtu anakuja anakuletea mechi ambayo hiyo hela ambayo anakutajia wewe unaweza ukaipata hapa hapa ndani. Na hapa ndani uhakika kushinda upo, kule kuna fitina, unaenda unapigwa kwa fitina. Yaani unaniliu uhakika wa kushinda ni mchache. Mtu unaangalia unaona bora nicheze hapa hapa ndani. Lakini hapa ndani game zenyewe za mkali nane. Na wewe hujacheza muda mrefu, unaona. Unakuja unacheza. Kwa hiyo ni kwamba ni sijawahi kucheza game za nje wala sijawahi kusafiri. Lakini inshallah nataka nikisafiri, nimesafiri kwamba nimerudi, nimeenda nimerudi. Nimefanya kitu fulani au nina kitu fulani nimepata. Ndio hivyo, ndio plani zangu.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Said Bwanga huyo kutokea huku B Combination, umeyasikia hayo aliyoyasema. Na kwa namna moja ama nyingine anasema lengo lake ni kufika mbali zaidi, na mechi za nje hajawahi kucheza, ila zinakujaga, ila akiangalia anaona hazina manufaa kwa wakati huu, na anataka kucheza mechi ambazo zitakuwa na manufaa zaidi ili mradi aweze kufikia malengo yake zaidi. Pembeni yake hapa yupo kocha Babu Ali ambaye ni kocha wa Said Bwanga. Ngoja tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Kocha, vipi?
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida mzee.
Naona ile mmeshinda hapo, mmepoa.
Yaani si ushindi kawaida yetu. Unajua ushindi kwetu kawaida kwa sababu tunafanya mazoezi, sawa? Tunamwandaa bondia vizuri, kwa hiyo lazima tushinde. Sababu usipomwandaa bondia vizuri kwamba hamwezi kushinda. Lakini ukimwandaa mchezaji vizuri basi tutashinda.
Mpinzani wenu yule amedai kuwa klasi amewaongezea vitu. Kuna ukweli?
Unajua siku zote mfamaji aishi utapata hapa. Si unajua ile? Kaongea sana, sawa? Hatimaye mdomo uponza kichwa. Nashukuru lingi lilikuwa linateleza. Yaani tulimwandalia mabomu yule alikuwa amalizi, yani alikuwa amalizi.
Angelala mapema.
Yaani angelala yani hata raundi ya tano asingefika. Sema nashukuru lingi lilikuwa linateleza.
Kijana wako hapa amesema kuwa mechi nyingi zinakuja za nje ila nyinyi hamzipokei. Kuna ukweli?
Yes, yani of course ipo hivyo. Kwa sababu hatuwezi tukapokea mechi za nje wakati hela hiyo ya hapa, yani hela tunaambiwa na matchmaker hapa ndani tunaipata. Kwa hiyo haina sababu, bora tutengeneze hapa kwanza. Na lengo kubwa kwamba huyu si Saidi tumemtengeneza, sio kama tumemtengeneza kitaifa. Saidi sisi tumemtengeneza kimataifa, yani kwamba aje aokoe jahazi. Sababu tunaona mabondia wengi wanapeana peana tu, yani mtu mchezaji yani anatengenezwa tengenezwa tu yani. Sawa? Kwa hiyo bondia ukimtengeneza kwa kutengenezwa tengenezwa tu, hata anapotoka out sawa, hawezi kushinda. Sawa? Kwa sababu mimi naamini kuna bondia ushindani afu kuna bondia sio ushindani. Kama unataka kumtengeneza kweli mtu awe champion, champion kweli, mtengeneze kimashindano. Yaani kwamba akiingia ndani anacheza, nje anacheza. Ndani anatoka na ushindi na nje anatoka na ushindi. Bondia anaweza kuwa mzuri lakini ukimtengenezea mazingira mabovu ya kumtengeneza tengeneza tu kwa mabondia kuokota kota na ili mradi apande rekodi, hawezi kuwa mzuri. Mpe mechi tough, kazi kazi.
Mpe mechi tafu kazi kazi. Na maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza kuhusiana na kwa hiyo ikitokea mechi ya humu ndani itakuwaje? Kama ndo msimamo wenu, tutafanya ama tutacheza ama bado mnasikilizia?
Mechi bondia akatai mechi. Wala mimi mwalimu kwa sababu mimi nawatengeneza watoto kwamba ili mradi wafanyeje? Wapigane, sawa? Ila tunaangalia mechi ipoje? Bondia tunacheza naye yukoje?
Ndo mashabiki wamesema wanamtaka nani Chino.
Sawa, kikubwa kwamba promoter ajitokeze na aweke mzigo, watu fanye kazi, kwa sababu sisi sasa hivi tunataka hela, sisi tuna shida na pesa.
Vyuma vizingatiwe.
Vyuma vizingatiwe kwa sababu zile ngumi, of course kwamba bondia kama bondia hao ni watoto, sawa? Lakini watoto hao ule mchezo wanaocheza ni mchezo mgumu sana. Huyu anahitaji awe na mafanikio. Sawa? Lakini promoter kama unakuwa unalialia kwa bondia, sawa? Yaani kwamba upate wewe tu, yaani upate wewe tu. Sasa wewe atapata lini? Afu anapigana. Sasa wewe upigane, sasa wewe unaingiza hela afu huyu ndo anapigana. Kwa hiyo baadaye anapokuja kuwa crazy inakuwaje sasa? Shida inakuwa kwangu mimi mwalimu sasa naweza kumstandia huyo, au sio? Lakini kwamba huyu nikishamtengenezea mazingira yake vizuri, anapopata kiasi chake anatengenezewa mazingira yake, sawa? Na mimi mwenyewe kwa sababu ni mzazi, nikimwona anakosea nazidi kumuelekeza ili mradi kwamba ajue kwamba hizi ni ngumi, sawa? Hizi ngumi zina mwisho. Mwisho wake upoje? Unaweza ukawa na mwisho wa ngumi ni mzuri, sawa? Ukicheza kwa akili. Unaweza ukawa na mwisho wa ngumi mbaya. Lakini usizali tu mimi nampa Bwanga mechi kwa sababu najua Bwanga nikimpa mechi Nitapata pesa mimi. Sawa? Inakuwa sio kweli. Sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli.
Na swala jingine, tumeona mabondia wengi kutokea kwenye gym ama kambi nyingi, wanaanza vizuri, wakifika juu wanawakimbia wale ambao wameanza nao, nikimaanisha makocha. Nyinyi kama Big Combination kwa Bwanga, hilo limekaaje na mmejipangaje?
Yaani mimi kama mimi kwanza binafsi najiamini, sawa? Alafu kwamba mimi kawaida yangu kwamba mimi simbembelezi bondia kwa sababu mimi nina kipaji cha kufundisha. Sawa? Alafu ukizingatia watoto wangu mimi jinsi ninavyoishi nao tofauti na makocha wengine. Sawa? Mimi naishi nao kama watoto wangu, mimi siishi nao kama mtu mwanafunzi na kocha. Sawa? Of course Side toka mdogo nimemkuza yani, toka nasoma. Sawa? Kwa hiyo mimi Saidi sina sababu kuangalishana naye mkataba. Yaani yeye mwenyewe tu atumie brain yake ajue kwamba huyu mimi sio kocha wangu, mimi ni mzazi wangu. Si umeelewa? Ya, yani kwamba na ndio maana hata wale management inakuja kwamba inamtaka Saidi, sawa? Yaani kwamba Saidi sio kwamba sababu ampende tu Saidi. Sawa? Mimi nataka mjali Saidi kama ninavyomjali mimi Saidi. Si umeelewa kaka? Yaani kwamba Saidi eti nifunge naye mkataba kwamba wewe bwana wewe hivi 1 2 3. No, yani huyu kama akinikimbia mimi sasa akamkimbia babake mzazi yani. Si unajua ile? Afu hizi ngumi nawaambia yani nakupeni onyo maboksa. Kocha ndo baba. Kocha akikasirika huwezi kutoboa. Sababu kocha anakupa vitu vyake vyote, analala nyumbani kwake, anakupa plani ili wewe ukashinde. Na kweli unashinda, unakuja unapata mafanikio, unamkimbia mwalimu. Mwalimu akishasema hey, stop. Nimechoka. Nenda. Utoboi. Tunaona maboksa wengi wamekimbia kwa makocha wao. Sawa? Ngumi zimefanyaje? Hamna. Sawa? Yaani mchezo wa ngumi una rana moja mbaya sana. Yaani rana moja mbaya sana yani. Sawa? Kwa hiyo maboksa mtakuwa muwe makini na makocha wenu, muheshimu makocha wenu. Sawa? Msiwe tu mnashawishiwa na watu. Wanakupenda leo na jina. Sawa? Kesho unapokuja kupotea hawezi kukupa msaada aina yoyote. Lakini mwalimu ulianza naye hata kama unapotea, sawa? Yeye ana uwezo, sawa? Lazima ataweza kukusaidia kwa sababu mmeishi vizuri, sawa? Hamjakwaruzana. Kama mtakwaruzana ni mambo tu ya kawaida kwa sababu si binadamu. Binadamu hatujakamilika, sawa? Unaweza kukuta 1 2 3 hivi. Ya, hata hivyo hata Saidi mwenyewe sometimes tunaweza tukakwaruzana, lakini 1 2 3 mimi labda nimemkosea Saidi, oya, sikiliza wewe kichwa kibovu. Nimemkosea mwanangu, sema nini bali. Na yeye mwenyewe kocha, ndio hivyo bwana Kisogo wewe. Unajua ile bwana kawaida yani hicho kitu kipo yani, au sio? Lakini sio hatua ile kuaruzana moja kwa moja kabisa, no, kwa sababu ananiheshimu kama baba. Sio, umeelewa? Ya, kwa hiyo mimi naamini kwa upeo wa Saidi aliyokuwa nao, sawa? Na mimi jinsi nilivyomlea Saidi, sawa? Mimi naamini Saidi hataweza kunikimbia. Mimi naamini hivyo. Na sina sababu ya kumwekea mkataba Saidi. Ila yeye kama ataamua mimi kunikimbia, is okay. Sababu nimeamua kujitolea kwa Saidi ili mradi nimtengeneze, lengo tutengeneze. Yani Saidi hapa alipofikia, mimi sitaki awe hapa. Na ndio maana Saidi kila mechi anapocheza anakuwa zaidi anazidi kupanda. Kila mechi anapocheza anazidi kupanda. Lengo langu Saidi acheze kimataifa, sio kitaifa. Si umeelewa bwana Kombo?
Shukrani kocha. Mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni mengi ama ni machache kati ya mengi ambayo nimekuletea kutokea huku Big Combination kwa kocha Babu Ali, ambapo nilimfuata Said Bwanga. Amesema hayo yasema kuwa mechi za mkalinani anaweza kusema zinaweza zikapigwa stop, ingawa kocha wake amesema zinaweza zikachezeka, ila vibunda ama vyuma viwe vingi ndio zinaweza kuchezeka, ila lengo lao ni kwenda kucheza kwenye mechi za kimataifa, hasa kugombania mikanda mikubwa ya Afrika pamoja na ya dunia. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Asha Kabuga na hii ni Boxing Safari, chimbo la machampion.